Ikiwa ni kwa zaidi ya miaka 10, Alikiba hakuwahi kuivunja rekodi ya wimbo ambao unaenda kwa jina la Mwana ambao ulipostiwa kwenye mtandao wa YouTube miaka 10 iliyopita. Yaani toka umfahamu Alikiba na toka tengeneze hit song nyingi zaidi, hakuwahi kuvunja rekodi ya wimbo ambao unaenda kwa jina la Mwana. Na hii ilikuwa ni video ikiwa na jumla ya watazamaji wapatao milioni 38. Muziki yake yote unaoifahamu wewe, Alikiba hakuwahi kuwa na wimbo ambao uliwahi kuwa na video au views wengi zaidi ya wimbo ambao unaenda kwa jina la Mwana. And as we speak, ikiwa sasa hivi ni 2025, huu wimbo una jumla ya watazamaji wapatao milioni 38 ukiwa una miaka 10, not that 10.
Katika Bwana, wapendwa katika Bwana, na hii ndio risiti au hizi ndio risiti ambazo nimetoka kuwafanyia shopping watoto yatima. Kwa nini nimewaleta wao wenyewe kuchagua? Ningekuja mwenyewe ningewachukulia chakula na nini, lakini wamekuja wao, wamechukua vile vitu ambavyo exactly wao wana shida navyo. Vimenigharimu kiasi kikubwa cha fedha, lakini fedha sio muhimu kama kuwafanya watu wengine wafurahi. Kwenye maisha yangu nimekuwa nikitamani kumfanya kila mtu afurahi kwenye moyo wake, na hizi ndio risiti zenyewe ambazo zimetumika kufanyia hili jambo kama unavyoziona. Hizi ni risiti, na sifanyi haya kwa ajili ya kujifanya kama nina hela nyingi, no. Nafanya hivi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuambia tuwasaidie yatima na wajane. Kwa hiyo yote atakayegusa yatima na mjane amegusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo kwa kufanya hiki, kwa kuwafurahisha watoto, kwa kuwafanya watoto yatima wafurahie, nafsi zao zirejee, nadhani Mwenyezi Mungu anaenda kunibariki kwa kiwango kisicho cha kawaida. Na kibinadamu, kikawaida, ili ufanikiwe kwenye maisha ni lazima ukubali kutoa kafara, na kafara zenyewe sio kuchinja watu, kafara ni kusaidia watu. Siri kubwa ya maisha ni kugusa mioyo ya watu, kufanya watu wengine watabasamu kupitia wewe. Watu wengi wamekuwa wakihisi nafanya mambo kwa ajili ya kujimwambafai. No, nafanya mambo mengi ya kijamii kwa kutoa hela mfukoni, sio kwa sababu eti nina fedha nyingi. Nafanya hivi kwa sababu ya nafsi yangu. Nikiwa mdogo nilisema nikiwa mkubwa nitasaidia wasiojiweza na yatima. Hata wewe uliwahi kusema hivyo, lakini sasa hivi umekuwa mtu mzima, umesahau, unafanya kazi ya kulewa. Siku moja moja kumbuka kusaidia watu wengine. Kwa hiyo utakaposaidia watu, watu wakifurahi kupitia wewe, na wewe utafurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu anaenda kufungua milango iliyofungwa. Wewe unayetizama hii video, Mwenyezi Mungu anaenda kufungua milango ya baraka kwenye maisha yako. Unaenda kuwa tofauti na ulivyokuwa. Maisha unayoishi sio maisha yako. Unahitaji watu sahihi wa kukuongoza ili ufanikiwe. Na mimi nitakushika mkono kama utakubali kuja kushikwa mkono na mimi kukuongoza. Jiunge na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu ili tufanikiwe pamoja. Mafanikio ni mimi, mafanikio ni wewe, mafanikio ni yule. Tutafanikiwa kwa kusaidia watu wengine. Tutafanikiwa kwa kupenda watu wengine. Tutafanikiwa kwa kupenda vitu vya watu wengine pia. Wapendwa katika Bwana, na hii ndio risiti au hizi ndio risiti ambazo Nimetoka kuwafanyia shopping watoto yatima. Kwa nini nimewaleta wao wenyewe kuchagua? Ningekuja mwenyewe ningewachukulia chakula na nini, lakini wamekuja wao, wamechukua vile vitu ambavyo exactly wao wana shida navyo. Vimenigharimu kiasi kikubwa cha fedha, lakini fedha sio muhimu kama kuwafanya watu wengine wafurahi. Kwenye maisha yangu nimekuwa nikitamani kumfanya kila mtu afurahi kwenye moyo wake, na hizi ndio risiti zenyewe ambazo zimetumika kufanyia hili jambo kama unavyoziona. Hizi ni risiti, na sifanye haya kwa ajili ya kujifanya kama nina hela nyingi, no. Nafanya hivi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuambia tuwasaidie yatima na wajane. Kwa hiyo yoyote atakayegusa yatima na mjane amegusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo kwa kufanya hiki, kwa kuwafurahisha watoto, kwa kuwafanya watoto yatima wafurahie, nafsi zao zirejee, nadhani Mwenyezi Mungu anaenda kunibariki kwa kiwango kisicho cha kawaida. Na kibinadamu, kikawaida, ili ufanikiwe kwenye maisha ni lazima ukubali kutoa kafara. Na kafara zenyewe sio kuchinja watu, kafara ni kusaidia watu. Siri kubwa ya maisha ni kugusa mioyo ya watu, kufanya watu wengine watabasamu kupitia wewe. Watu wengi wamekuwa wakihisi nafanya mambo kwa ajili ya kujimwambafai. No. Nafanya mambo mengi ya kijamii kwa kutoa hela mfukoni, sio kwa sababu eti nina fedha nyingi. Nafanya hivi kwa sababu ya nafsi yangu. Nikiwa mdogo nilisema nikiwa mkubwa nitasaidia wasiojiweza na yatima. Hata wewe uliwahi kusema hivyo, lakini sasa hivi umekuwa mtu mzima, umesahau, unafanya kazi ya kulewa. Siku moja moja kumbuka kusaidia watu wengine. Kwa hiyo utakaposaidia watu, watu wakifurahi kupitia wewe, na wewe utafurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu anaenda kufungua milango iliyofungwa. Wewe unayetizama hii video, Mwenyezi Mungu anaenda kufungua milango ya baraka kwenye maisha yako. Unaenda kuwa tofauti na ulivyokuwa. Maisha unayoishi sio maisha yako. Unahitaji watu sahihi wa kukuongoza ili ufanikiwe. Na mimi nitakushika mkono kama utakubali kuja kushikwa mkono na mimi kukuongoza. Jiunge na Nguvu ya Pesa na Chora Tatu ili tufanikiwe pamoja. Mafanikio ni mimi, mafanikio ni wewe, mafanikio ni yule. Tutafanikiwa kwa kusaidia watu wengine. Tutafanikiwa kwa kupenda watu wengine. Tutafanikiwa kwa kupenda vitu vya watu wengine pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.